Namna mbegu aliyoipalilia Mbowe inavyoitesa Chadema mpya. Ungana na mimi niweze kuzungumza hiki ambacho ninataka kukisema. Kipi kinachoendelea Chadema? Ndani ya kipindi cha wiki mbili hivi kuna matukio muhimu yaliyotokea ndani ya Chadema wakati chama hicho kinavyofanya mikutano yake ya hadhara kuhusu mabadiliko kwenye uendeshaji wa uchaguzi wa ndani. Tukio muhimu la kwanza ni la kumpokea aliyewahi kuwa katibu mkuu Dr. Wilbrod Slaa Machi 23 alipokelewa katika uwanja wa Ruanda Nzovwe huko jijini Mbeya. Mengine ni Lissu, Heche na Mnyika kuzungumza na watiania wa ubunge. Hiyo ilikuwa ni Aprili 3 tarehe 5. Okay. Hiyo ilikuwa ni Aprili. Namna mbegu aliyoipalilia Mbowe, mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, inavyoitesa Chadema mpya ya sasa. Kipi kinachoendelea Chadema? Ungana na mimi uweze kuelewa kipi ambacho mimi nakizungumza. Ndani ya kipindi cha wiki mbili hivi kuna matukio muhimu yaliyotokea ndani ya Chadema wakati chama hicho kinavyofanya mikutano yake ya hadhara kuhusu mabadiliko kwenye uendeshaji wa uchaguzi wa ndani. Tukio muhimu la kwanza ni la kumpokea aliyewahi kuwa katibu mkuu Dr. Wilbrod Slaa Machi 23 alipokelewa katika uwanja wa Ruanda Nzovwe huko jijini Mbeya. Mengine ni Lissu, Heche na Mnyika kuzungumza na watiania wa ubunge. Hiyo ilikuwa ni Aprili 3 tarehe 5 ya mwezi Aprili. Pia Lissu akatengua uteuzi wa mjumbe wa sekretariat na mtaalamu wa dawati la jinsia, huyu anaitwa Catherine Ruge. Kinachoendelea ni nini? Ni uasi au harakati? Mbali na hayo, kubwa linalotikisa hadi sasa ni ujio wa kundi linalojiita G55, yani G55, yani hawa ni wagombea ubunge wa mwaka 2020 na watia nia ya kugombea ubunge mwaka huu 2025 wapo 55. Wakati wao wakijiita G55, wanachadema wengine wameamua kuwaita njaa 55. Wanaitwa hivi kwa sababu wanakataa azimio waliloshiriki kulibariki la no reform no elections, yani bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Yani ndani ya chama cha demokrasia kuna demokrasia mpya ya kukataa azimio la chama. Hawa ni wanaharakati au waasi? Hoja za G55 ni zipi? Kundi hili si la wahuni. Sehemu ya hawa wamewahi kuwa wabunge, mamea na viongozi maarufu kwenye chama. Wanakijua chama, hawajaokotwa okotwa. Lakini swali la wasiotaka kuwasikia ni kwa nini waibuke kipindi hiki? G55, G55 wanaamini katika mabadiliko ya sheria na kanuni kadhaa ili uchaguzi uwe bora, lakini hawako tayari kutogombea. G55 wanaamini kuna viashiria vya udikteta ndani ya Chadema na hawako tayari hilo kuweza kutokea. G55 wanaamini kuzuia uchaguzi kutaleta machafuko zaidi. Swala linakuja, je, hii ni mbegu aliyoipalilia Mbowe? Chadema kimepitia awamu kadhaa za kiuongozi, lakini awamu ya Mheshimiwa Freeman Mbowe ndio imebeba chama hicho tangu kuanzishwa kwake. Amekijenga Chadema kwa utashi, kujituma, sadaka na fedheha kubwa. Amekisaidia kujenga ushawishi kwa Watanzania. Amekivusha kwenye misukosuko mingi na haishangazi wao kumuita mwamba. Mbowe kakijenga Chadema katika msingi wa demokrasia. Ni mbegu hii hii ambayo G55 wanaitumia kuchallenge uongozi mpya wa Tundu Lissu. Unaposema chama kilipitisha azimio hili, wao wanakuuliza, kwani hairuhusiwi kubadilisha mtazamo? Chadema kwenye njia panda. Wakati upepo wa mabadiliko ukivuma kupitia sura mpya ya Tundu Lissu, chama kinajikuta katika mvutano kati ya heshima kwa historia na kiu ya mwelekeo mpya. Ni wazi kuwa mzimu wa uongozi wa Mbowe haujaondoka kabisa. Ile Stronger Together hadi sasa bado haijaeleweka.
Je, Chadema mpya itaweza kuhimili hii misukosuko ya mwanzo bila kupoteza misingi yake? Mtazamo wako ni upi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Hili ni andiko la ndugu yangu Arnold Philemon akizungumza kuhusu uelekeo na hali ilivyo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hii ni VOT Media, wakati wote tumechangamka.